Tulifanikiwa katika misako ambayo tulikuwa tumefanya, tulifanikiwa kukamata raia wawili ambao wanatoka nchi ya jirani ya Kenya ambao wamekuwa wakifanya uhalifu wa kuiba pesa na mali za watu kutoka katika magari yao. Wao watu wamekuwa wakivizia watu wanapochukua fedha benki, wakienda wakipaki sehemu, wanafungua yale magari na kuchukua fedha. Ambapo mnamo tarehe 12 mwezi wa 9 2023 majira ya saa 3:30 asubuhi huko maeneo ya barabara ya 13 kata na tarafa ya Ngamiani Kati katika wilaya na jiji la Tanga walikamata watuhumiwa wawili ambao majina yao, wa kwanza ni Idrisa Musa Kasim ana miaka 24, fundi umeme, ni raia wa Kenya. Mwingine ni Samuel Kimati Mwenda miaka 35, mfanyabiashara na yeye ni raia wa Kenya. Ambapo watuhumiwa hawa wametukiwa wizi toka ndani ya gari ambao walikuwa wanatumia gari IST rangi ya silver yenye namba za usajili T 931 CVS. Gari hilo walikuwa wanatumia kutekeleza wizi wao. Aidha, watu walikamatwa siku hiyo na ambapo walifanyiwa upekuzi wao wenyewe na gari walilokuwa nalo na kufanikiwa kukutwa na remote rangi nyeusi ambayo hutumika kutolea alarm za gari. Vile vile walikutwa na remote rangi ya kijivu ambayo hutumiwa kutoa loki za magari. Vile vile walikutwa na remote ndogo rangi nyeusi ya kufungulia mageti. Vile vile walikutwa na simu tatu smartphone, lakini walikutwa na simu ndogo na vitambulisho mbalimbali ambavyo vilikuwa vinawasaidia katika kutekeleza uhalifu huo. Waliojiwa na kukiri kufanya makosa haya katika maeneo mbalimbali, lakini kosa ambalo tayari lishathibitika ni moja ambalo tumeweza kuwafikisha mahakamani ili waweze kujibu tuhuma ambayo wanakabiliana nayo. Kuwa tukiendesha, kuna zoezi ambalo linaendelea la kuwataka wananchi wasalimishe silaha haramu au wanazomiliki kinyume cha sheria. Zoezi hili lilianza tarehe 1 mwezi wa 9 2023 ambalo litaisha tarehe 30 mwezi wa 10, tarehe 31 mwezi wa 10 2023. Kwa hiyo ni watake wananchi ambao wanamiliki silaha isivyo halali sasa hivi wanaruhusiwa kusalimisha na hawatachukuliwa sheria yoyote. Lakini baada ya hapo kuna operation kali itaendeshwa kuwakamata wale wote wanaomiliki silaha kinyume cha sheria na isivyo halali. Kwa hiyo niwaombe wale wote ambao wana silaha ambazo wanajua kabisa wanazo kinyume cha utaratibu na kinyume cha sheria, basi wazisalimishe kwa hiari yao. Wakizisalimisha katika vituo vya karibu au katika ofisi zote za serikali za mtaa na polisi, tupate taarifa tuweze kuzichukua, hawatashtakiwa. Lakini baada ya kipindi hiki kupita, basi hatua kali na operation kali itaendeshwa kwa ajili ya kuwatafuta na kuwasaka.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.